Bwana, lisante jina lako na kusema utukufu, heshima na mamlaka vina wewe milele hata milele. Tunapoweza kuyatafakari makuu yako ni makubwa tena ya ajabu, wala hatuwezi kuyamaliza kwa kuyasema, hatuwezi kuyazungumuza, kwa maana mengi unayatenda hata yale tusiyoyajua unayapigana chini ya maisha yetu. Asante kwa uzima umetupa, na asante kwa uzima wa milele umetupa. Asante kwa afya bora, asante kukumbuka familia zetu, asante kukumbuka jamaa zetu, asante kulilinda kanisa lako, asante kushughulikia wababa, asante kuwashughulikia wamama, asante kuwashughulikia watoto wadogo. Asante maana utatupungukia, asante maana uso yako iko pamoja nasi, asante maana unapigana vita chini ya maisha yetu. Mfalme wetu, utukufu, heshima na mamlaka vikurudilie milele hata milele. Huyu baba aliye hapa, huyu mama aliye hapa, kwa yote unayoyatenda katika maisha yake Bwana, haina budi tuseme asante na shukurani kwako, maana watosha na waenea katika maisha yetu. Unamshinda shetani usiku kama vile mchana, kwa mabaya yote anayoyapangilia katika maisha yetu, lakini wewe unaweza kutupigania, unatuinua, unatuokoa, unatushindia, unatutoa katika mitego ya ule mwovu ibilisi, na unafanya njia mahali ambapo pasipowezekana, mahali ambapo wanasema ya kuwa tunaisha, mahali ambapo tunakata tamaa, mahali ambapo shetani atatarajia kuweza kututeka nyara ili kwamba tutege na aweze kutunasa kutuangamiza. Lakini Yesu, wewe unakuja kama msaada wa mwisho na unatupigania, unatuinua. Ndio maana kila mmoja anashuka mbele zako, tukipiga magoti kifudifudi mbele zako, tukijiunga pamoja na watakatifu wote walio katika mbingu, tukijiunga pamoja na watakatifu wote walioko duniani, wote wanaokuabudu kwa saa kama na hizi. Bwana, nasi tuhesabu ya kuwa tumekuabudu na kuweza kutimiza yaliyo mapenzi yako. Asante Bwana wangu, uheshimike Bwana, utukuke na upewe sifa milele hata milele. Hata tukipitia wingu wa kutuangamiza, hata tunapoweza kupitia kivuli cha mauti, hatutaogopa, kwa maana uko pamoja nasi. Gongo lako na fimbo yako vinatuhifadhi usiku kama vile mchana, katika njia zetu zote tunazozipitia. Utukufu na heshima na mamlaka vikurudilie milele hata milele, katika jina lako Yesu Kristo Mwokozi wetu aliye hai tuomba hivyo, amen. Shangilia Bwana kwa makofi na vigelegele kwa kuweza kumtukuza Mungu.
Tukimkabidhi mnenaji wa leo katika mikononi mwako Jehova, acha uzidi kumwongoza na kumulinda, na yale yote ambayo atakayoyanena mahali hapa acha yatoke kwako, tukiamini ya kwamba tutapokea yale ambayo uliyomtayarisha ili aje atuambie kwa siku ya leo. Na sisi tuko hapa kwa ajili ya kutega sikio na kuyapokea Jehova, tukiomba hivyo kupitia jina la Yesu Kristo aliye mbinguni. Amen. Amen. Tukishangilia mnenaji wa leo kwa shangwe na vigelegele. Karibu.
Uzima nina moyoni daima, uzima ni Yesu Mwokozi aliye aliyeingia rohoni Moto wa mbingu ulimwengu unapata kukaa ndugu kabisa na ndugu ni Yesu Mwokozi. Ninawasalimu tena katika jina la Yesu Kristo na ninawakaribisheni nyote kwa chakula cha mchana wa leo. Amen. Nataka akili zenu ziwe hapa zinifuate. Amen. Nitawasihi kuweza kuwa wima na tusome neno la Mungu katika kitabu cha Esta. Kitabu cha Esta sura yake ya 7, tutasoma 1 mpaka mstari wa 3 ili kwamba tuweze kuyapambanua kwa dakika hizi chache ambazo tuko nazo. Nawaza kuko emergency ambayo imetokea huko nje, kuna ndugu zetu ambao wametoka toka huko nje, lakini nitakuomba tu kwamba mawazo yako yawe pamoja nasi hapa.
Let your thoughts must be
Mungu wetu atusaidie sana.
May God bless us.
Amen.
Amen.
Kuna mwenye ameona? Karibu kwa usomi huko kwa yule ambaye amefika. Kitabu cha Esta, mike hapo haikupi sauti ili interpretation itusaidie kwa lugha ya Kiingereza. Karibu msomaji, Esta 7:1 mpaka 3. Karibu.
Basi mfalme na Hamani walikuja kula karamu pamoja na malaika Esta.
Basi mfalme na Hamani wakaenda kunywa na Malkia Esta. Nasikia ni tofauti ya Kiswahili, ndiyo, endelea.
Mfalme akawaambia Esta tena siku ya pili pale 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 penye karamu ya divai, Malaika Esta, dua yako nini?
Ndiyo. Ndiyo. Rudilia tena hiyo mbili.
Mfalme akawaambia Esta tena siku ya pili pale pale
Ndiyo. Akamwambia tena kwa siku ya pili papo hapo
kwenye karamu ya divai,
katika kunywa divai,
Malaika Esta,
Malkia Esta,
dua yako ni nini?
dua yako ama ombi lako ni nini?
Nawe utapewa.
Na maombi yako hayo utapewa.
Na haja yako ni nini?
Na haja ya moyo wako ni nini?
Hata nusu ya ufalme utafanyiziwa.
Hata nusu ya ufalme utapewa. 3.
Tatu, ndipo malaika Esta alipojibu
Ndiyo.
akasema,
Ndipo Malkia Esta akajibu akasema, ndiyo,
Mfalme, ikiwa nimepata kibali machoni pako,
ikiwa nimepata neema machoni pako,
na mfalme akiona vema,
na ikiwa ni vyema.
nipewe maisha yangu kuwa dua yangu
Okay.
na watu wangu kuwa haja yangu. Amen.
Amen. Tunaweza tukashangilia neno na tukatulia chini. Amen. Tuweze kuketi. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Nimetamani kwa mchana wa leo tuzungumuze kwa ufupi
I'm going to talk it shortly
kuhusu neno ambalo linasema
about the word that said,
Hamani,
the peace,
jina Hamani,
the name peace,
adui wa Wayahudi.
the enemy of Judas,
Hamani
the peace,
Hapa natumia tamshi Hamani kama jina au na Hamani au Hamani
Which means, let's say, on Amani is the name, Amani
ya adui
is enemy,
wa Wayahudi.
is the enemy of Judas.
Kitabu hiki ambacho tumekisoma cha mama yetu Esther
The book that we read with our mother Esther
ni kitabu ambacho huenda unakijua sana kuliko mimi.
is a book that you know very much more than even me.
Esther alikuwa ni Myahudi,
Esther, she was a Judas.
lakini alikuwa na tatizo kwamba aliishi maisha ya uyatima mbele ya wakati sana.
She was living as an orphan long ago.
Wazazi wake, baba yake na mama yake waliwahi kufariki.
His mother and his father, they passed on, they passed away.
Baba yake na mama yake waliwahi kufariki,
They were passing away long, long, long ago.
na akaanza kuyaishi maisha ya uyatima.
And they started living as an orphan person.
Na alipokuwa yatima,
Whenever he was an orphan,
Biblia inasema kwamba akaenda kulelewa na ndugu yake ambaye anaitwa Mordekai.
or his brother Mordecai was raised him.
Na huyu Mordekai
That Mordecai,
alikuwa ni binamu yake ya Esther,
he was a cousin of Esther.
kwa sababu wazazi wa Esther
Because the parents of Esther,
walikuwa ni wajomba zake na Mordekai.
they were the uncles of Mordecai.
Kwa hiyo wakati wazazi walipotoweka,
Therefore, when their fathers passed away,
Mordekai akaanza kumlea Esther
Mordecai started raising Esther.
na akamkomalisha akawa mtu mzima,
He raised him until he reached the long age.
na akaanza kumheshimu kama baba yake ambaye amebaki naye.
Start respecting him as his father that raised him.
Na ilipofika wakati wa mfalme Nebukadneza,
When it was the time of the king Nebuchadnezzar,
Wayahudi wote walipokamatiwa mateka,
all the children that they were on slavery, they take them as the captivity.
wakapelekwa mateka na mfalme Nebukadneza,
They are on the captivity with the king Nebuchadnezzar.
na vile vile Mordekai akawa amepelekwa
Also, Mordecai was being taken
pamoja na dada Esther.
among Sister Esther.
Kwa hiyo sitaingia sana katika historia,
I'm not going to go deeply,
lakini mahali hapa ambapo tumesoma,
but the way we read
hili ni jambo ambalo linahusu sehemu ya pili ya hatari ambazo Esther amewahi kuzipitia na Wayahudi katika nyumba ya mfalme Asuero.
is the second part that Esther was facing as a problem when he was sitting in the house of King who?
Mfalme Asuero,
The King Ahasuerus.
wakati wa mfalme Asuero, Biblia inatufundisha kwamba huyu mfalme Asuero alikuwa na mke wake,
The time of the King Ahasuerus, the Bible is teaching us that King Ahasuerus was having his wife,
na mke wake alikuwa anaitwa ni Vasti.
and that the wife, his name was Nivas.
Ikafika siku ambayo mfalme anafanya sikukuu ya kusherekea miaka 3 yake ya utawala,
The time that king was going to celebrate his 3 years of reign,
na katika ile sherehe akatamani ya kuwa mke wake Vasti naye vile vile aletwe mbele zake na aje amtambulisha, muonyeshe kwa watu wote,
from that celebration, he was suggested that his wife Nivas must be among with her. Then you want to introduce her on the people when they on that party,
kwa sababu yule mwanamke alikuwa ni mzuri, ni mrembo,
because that woman was beautiful.
na akatamani wale wakuu wote wenzake wa majimbo ambao wanakusanyika naye pale wamuone kwa uzuri wake.
He needed those chief of arms that they were there to see him or her.
Akatumana wajumbe wamuite Vasti,
And he sent the messengers.
lakini yule mwanamke Vasti
That woman Vashti,
akakataa kwamba huo wakati haiko tayari kuweza kwenda mbele ya mfalme.
and she refused that she's not ready to go in front of the king at that moment.
Akaonyesha ya kuwa ni muda ambao na yeye ana relax na wale watumishi zake ambao wanamzunguka upande wake.
And she Told the king that this time I'm relaxing with my workers or yeah, maidens.
Kwa hiyo kwa lile kosa la kukataa kuja mbele ya mfalme,
For her to refuse to come before the king,
na mfalme alikuwa tayari amekunywa mvinyo, amekunywa divai.
the king was already drinking his beer or wine.
Kwa hiyo moyo wake haukuweza kuvumilia tendo lile ambalo yule mwanamke ameweza kumwonyesha.
And his heart was not accepting what the lady does for him.
Biblia inasema moyo wake ukaghadhabika,
And his heart was so full of anger.
akaweza kutumana watumishi wake,
And he sent his workers.
akawaambia kwamba wamlete malikia, lakini malikia akakataa.
And he pleaded to them to bring the queen, and the queen refused to come.
Kwa ile hasira ambayo mfalme umeweza kuwa nayo,
For that anger that the king was having,
akakusanya watu na kukamata maamuzi ya kufanya divorce kati yake na yule malikia Vasti.
he bring the people among him so that he can make a divorce with the queen.
Na wakaandika vibarua
And they write the papers
vikasambazwa katika majimbo yote ya nchi
and they send to the city, different cities,
ya kuwa mfalme amevunja ile ndoa yake kwa huyu mwanamke Vasti sababu amekosa utiifu.
that the king was divorcing the queen because she didn't respect him.
Na mfalme alipoweza kubaki bila mwanamke,
And whenever king was staying without a woman,
Biblia inasema kwamba wakatosha amri ya kuwa lazima mfalme atafute mke mwingine
they bring the law that say the king must choose for another wife.
badala ya malikia Vasti ambaye ameweza kushindwa kutii na kushindwa kuheshimu sheria za mfalme.
The one who is going to take after Vashti because he didn't respect the king.
Na pakawekewa shurti,
There was
condition, shurti mbili ambazo zimewekwa hapo.
a condition, two conditions that the king they put there.
Wakasema kutangaza habari katika mji ya kwamba mfalme anahitaji kupata mwingine mwanamke,
The country that said the king wanna have another wife.
na shurti ya kwanza ili kwamba uwe malikia,
And the first condition to be a queen,
lazima kwamba mtu huyo au mwanamke huyo au msichana huyo aweze kuwa ni bikira.
or the wife must, the one wanna be the wife must be virgin.
Na jambo la pili,
The second condition,
wakatosha amri kwamba lazima msichana huyo aweze kuwa mzuri.
and the second condition that that woman must be a beautiful one.
Zilikuwa ndizo condition mbili ambazo zimewekewa:
There was only two conditions that they brought to them.
uweze kuwa bikira
First, you must be virgin.
na uweze kuwa mrembo au mzuri.
Secondly, you must be also beautiful.
Na Biblia inaposema uzuri,
The Bible, when it's saying about beautiful,
au katika Biblia mtu akiitwa mzuri au mrembo,
in the Bible, when someone they call him beautiful,
lazima na ni kweli uwe mrembo kweli kweli.
which means you must be beauty, beauty, beautiful.
Hapana urembo wa kujipaka,
Not something that you put the makeup on your face.
hapana urembo wa kutafuta,
Not that beautiful that you are looking for.
hapana kujijaza makeup aseme niko wa kiana.
Don't put on your makeup and say that you're beautiful.
Ni urembo na kila mtu anajua amezaliwa kweli mrembo,
It's the beauty that the natural beauty that you want to be.
na kila mtu anapomwangalia anasema huyu anastahili kuwa mrembo kabisa, sababu ni mrembo.
And whenever someone is looking at you, you're going to say, no, this one, she was made with that.
Na zile conditions zikaanza kutembea,
And that condition started surrounding the city and city.
kila mmoja akaanza kutayarisha binti wake
And everyone started preparing a girl.
ili kwa lengo na makusudi kwamba mfalme atachagua mmoja,
For the reason that the king gonna choose one of them.
na atakapomchagua huyo ndiye atakuwa malikia wa ufalme wake.
And whenever is gonna choose that one, which means she's the one who's gonna take over the place of the king.
Watu wote wakaanza kuwatayarisha binti zao,
Everyone was preparing their girls.
na mfalme alikuwa na wakati wa kutembea
And the king was every time to go surrounding,
na kuchunguza mmoja mmoja badala ya mwingine.
check and And checking one by one among them.
Na ikafika wakati wa zamu ya dada Esther,
It was a time of Sister Esther,
naye akatayarishiwa, akaletwa mbele za mfalme.
and also they prepared, they brought her before the king.
Biblia inasema mfalme alipomtazama Esther,
When the king was look at Esther,
akamwangalia vile anatembea, akaona vile mwanamke anatabasamu pamoja na neema ya Mungu.
and look how she walked and how she smelled. Also the grace of God was upon her.
Mfalme akasema lazima wewe uitwe malkia,
The king just decides to say, you the one gonna be my queen.
lazima uweze kukamata nafasi ya Vashti.
You're gonna take the place of Vashti.
Na Biblia inasema kwamba
The Bible shows that
Esther akaweza kupata neema ama akapata kibali mbele za mfalme, na mfalme akamchagua na akaitwa mara moja kwa malkia.
Esther, she received that grace. She received that opportunity before the king. And the king chose her, and they called her, and at that time, you are the queen.
Nataka nikutangazie jambo la kwanza kwa mtu anayetembea na neema,
I want to proclaim this to you. For someone who's working with the grace,
chochote kile ambacho utaweza kuingia ndani kukitenda, lazima Mungu atafungua maisha yako.
whatever you're going to go to in, I believe God is going to open the door.
Mungu anaweza ruhusu mtu mmoja afanye kosa
God can allow someone to do mistake
kwa sababu akutafutie wewe neema.
so that you may receive the grace.
Mungu anaweza ruhusu mtu mmoja achongane na patro wake
Or God can make someone to do the problem with the boss
kwa sababu wewe upate neema ya kazi.
so that you can receive the grace of getting a job.
Na Mungu anapotamani kukupa wewe kibali,
And then whenever God is giving you that opportunity,
haangalii kwanza uzuri wako wewe,
He doesn't check your beauty.
haangalii kama unafaa wala haufai.
He doesn't look how you deserve or you not deserve.
Lakini Mungu anapokutafutia wewe kibali
Whenever God is looking for you for the opportunity,
ni kwa sababu anajua kwamba haufai, lakini anataka kesho uwe mtu wa thamani.
He knows that you are not deserving. But He want to make you to be a valued person among some people.
Anataka kufanya kuwa mtu wa kustahili.
He want to make you a valued person among some people that they are not see you as nobody.
Kusema kwamba uchaguliwe,
To be chosen,
kusema kwamba uchaguliwe sio kwa sababu wewe ni mzuri,
to be chosen, it doesn't matter that you are beautiful.
lakini ni kwa sababu Mungu peke yake anataka kutengeneza uwe mzuri.
But it's because God want to build you to make you as someone that's a value.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna maisha ambayo unayaishi bado yanapitia shida,
There's life that you are living. Still you are facing a problem.
bado yanapitia matatizo,
Still you face the problem.
lakini hapo kesho haya maisha unayoyaishi leo Mungu anaweza kayabadilisha kwa dakika
But tomorrow for you, the problem that you are living, God can be able to change in a second
na kukupatia maisha mazuri, maana ana uwezo wa kukutoa katika mavumbi
and give you the better life. Because he has that power to lift you
na kukuketisha kwenye kiti cha ufalme.
the dust and it puts you on top as a king.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anaweza shindwa kukubariki leo,
He can fail to bless you today,
lakini kesho akakubariki.
but tomorrow is going to bless you.
Anaweza shindwa kukubariki wewe,
But I can fail him to bless you.
lakini kesho akakumbuka maombi yako
Maybe he can remember your prayer.
na akaweza kubariki hata kizazi chako,
And also he can bless your family.
kwa sababu yeye Mungu wetu ndiye ambaye anakuwa akitayarisha maisha yetu.
Because our God is the one that is preparing your life.
Kile ambacho anachokunyima leo hautakifikia,
Whatever that is not giving you from this moment,
kuna uwezekano kwamba anakiweka ajili yako kesho.
maybe there's a time that is making for you for tomorrow.
Ndio maana usifikie kujinyonga, hapana.
Don't just feel to harm yourself.
Ndio maana usifikie kujimalizia maisha,
Don't just, don't. It doesn't matter to finish your life yourself.
lakini Mungu anajua kila kitu.
But God, He knows everything.
Na Biblia inasema kwamba Esther
The Bible said that Esther,
aliweza kuwa malkia katika utawala badala ya Vashti,
she became a queen after Vashti.
na aliweza kusikia sheria ambayo imewekwa.
And she understood about the law that was made.
Mordekai alipoisikia ile sheria ya mfalme,
When he understood the law of the king,
akaweza kumtayarisha vile vile dada yetu Esther,
and also he keep on preparing our sister Esther,
na akaweza kumtayarisha.
and he keep preparing her.
Lakini hapa ambapo tumesoma
But from where we read,
kwa hii shida ya pili ambayo ilikuwa imejitokeza kwa Wayahudi,
from the second problem that was facing the Judas people,
ni kwa sababu palikuwa na sheria ambayo imetolewa juu ya Wayahudi.
because there was a law, a rule that was brought from the Judas.
Kulikuwa na mtu ambaye anaitwa Hamani
There was someone who was being called Haman.
ambaye alikuwa chini ya utawala wa mfalme Asuero.
He was under the reign of the King Ahasuerus.
Biblia inasema Hamani kwa heshima zote alizokuwa nazo,
Because of the respect that was having,
ilikuwa wakati akitembea kila mmoja alikuwa anaanza kumuinamia
it was a time that he was walking around, everyone was knee down to him.
na kila mmoja anaanza kumsujudia sawa sawa na mfalme.
And everyone started knee down to him like a king.
Na Hamani akapenda zile heshima.
And then Haman, he was pleased with that respect.
Lakini ilipofika wakati Mordekai anaingia katika nyumba ya ufalme,
When at the time that Mordecai came in the house of king,
alipokuwa akiingia kwenda kumuona mama Esther,
when he was going to see Mom Esther,
yeye alipokuwa akitembea alikutanana na Hamani,
when he was keep on walking, moving, he was seeing Naaman.
na hakuwa ananyenyekea mbele za Hamani,
I was not giving Naaman any respect.
hakukuwa anasujudia kwa kushuka chini,
Even kneel down, he was not doing that.
na ile kitu ikaleta hasira ndani ya Hamani,
And that make the king Naaman,
na watu wakamwambia Hamani,
and then some people they tell Haman,
huyu mtu yeye kwa nini hakuheshimu?
why this person is not respecting you?
Kwa nini hashuki mbele zako?
Why he doesn't kneel down?
Na kile kitu kikafanya kwamba Hamani aweze kumkasirikia Mordekai.
And then that thing make him to be getting angry for Mordecai.
Wakamuita Mordekai wakamuuliza, kwa nini wewe haufanyi sawasawa na sheria za hapa kwetu?
And then they call Mordecai and ask him, why you don't do according to our rules?
Mordekai akajibu akasema ya kwamba mimi siwezi nikafanya kama wanavyofanya,
Mordecai answered and said, me, I can't do what they are doing,
kwa sababu mimi ni Myahudi na siruhusiwi kuinamia mtu yeyote yule isipokuwa Mungu wa mbinguni.
because I'm the Judah. And I'm not allowed to kneel down to anyone beside God.
Bwana Yesu asaidie.
Amen.
Na alipoyatoa yale majibu, yakaongeza hasira maradufu kwa yule,
And when he brings those answers, and it brought more anger to the king.
yakaongeza hasira maradufu ya huyu Hamani.
The anger was more increased.
Hamani akaenda katika vikaratasi,
And then also he go and write some letters and then take to the king.
akatuma kwa mfalme, akamwambia, ewe mfalme, katika utawala wako leo kuna watu ambao wamejiingiza kwa siri katika nchi yako.
And he said, the king, in your hand today, there are some people that come in the secret in your country.
Hawa watu ni Wayahudi, lakini ikikupendeza mfalme, lazima tutawakamata na kuwaua, kwa sababu watu hawa ni hatari kwa maisha yako,
They are Judas. But if it's gonna pleasing you, let's go and take them and kill them, because these people, they are so dangerous.
na hawa watu ni hatari sana kwa afya yako,
And these people, they even in your health, they are so dangerous.
tena ni watu hatari sana kwa nchi hii,
Even in this country, they are very dangerous.
kwa sababu mfalme alikuwa akimkubali sana Hamani.
Because the king was listening too much to Naaman.
Akasema hayo mambo yafanyike kama unavyoona.
And the king said, let's do as you said.
Na Hamani akaanza kampeni
And they started to the campaign.
katika jimbo 27 zote za ufalme,
In the 26 province of the country.
6 provinces. Wakaanza ambiana wao kwa wao,
And then they start talking,
wakaanza kuambia watu wote ya kwamba
and they started telling people,
kuna Wayahudi katika utawala huu,
there is a Judas in this kingdom, but we have to kill them.
lakini tunatakiwa kuwaua. Kila mmoja anajua mahali ambapo Myahudi anaishi,
Whoever knows where there is a Judas,
lazima amtoe nje.
he must bring him out so that we can take him
Tutamkamata, tutawafunga na wengine wote tutawaua waishi.
and we can put them in the jail, in the prison, and kill them.
Na isitoshe mali zao
And all the belongings is going to be our belong.
zitabakia mali zenu.
Bwana Yesu asaidie.
Amen.
Na habari hizi
And those news, those message,
zikazagaa katika nchi yote nzima.
they just surround the city to city.
Wayahudi wakajikuta wanaishi katika hali ya usalama mdogo,
And the Judas, they just live and they scaring people.
wanaanza ishi na woga.
They were scaring people.
Kama niko naona leo wakimbizi tunaishi katika nchi ya South Africa,
The way we are living in this country of South Africa,
watu wanaanza tembea hawana amani,
people, they just walk and they are very scared.
watu wanaanza tembea na wasiwasi, watu wanaanza kujishakia wao kwa wao, nao ile hali ikawa tayari na wasumbua.
They are very scared. They just feel there's something that's going to happen to them. And that thing was also affecting them.
Bwana Yesu asaidie.
Amen.
Na wakati zile habari zilivuma sana,
And when those messages surrounded the city to city,
washauri wa Hamani, washauri wake
or those people that the advisor,
Hamani akawauliza, hii siku ambayo Esther naita kwamba twende tuchangie mvinyo, tuchangie divai pamoja na mfalme,
and it was the day that Esther was calling to people so they can go and take one and also hear.
naweza nikafanya kitu gani kwa sababu ya Mordekai ambaye amefanya hasira zangu?
What can I do for that day? Because of Mordecai who was making me angry.
Na washauri wake wakamwambia, lazima Mordekai
And those advisors said, it must be Mordecai
kwa hii siku ambayo utakuwa na mfalme,
for this day that you're going to be with the king.
kwa sababu yeye ni Myahudi na tuko tunawatafuta Wayahudi,
Because the Judas, when we are looking for Judas people,
lazima uweze kumuua ile siku mtunjike,
it must be, you must kill the guy and put him on the cross.
na atakapoweza kufa
Whenever he passed away,
aseme hilo ndilo jambo ambalo litatuliza hasira yako.
that is going to make me to be calmed down.
Bwana Yesu asaidie.
Amen.
Akawaambia, mnitengenezee mti
Or just build the tree.
ambao utakuwa na urefu wa mita 50,
That is going to be long, very long.
na nitakapomtundika
With the meter of or when I put from him from that tree,
nitaweza kusimamisha ule mti
and I'm going to make the tree to stand,
na watu wote wataona kwamba hakika nimepata kibali mbele za mfalme.
and all the people will see that opportunity to the king.
Na Hamani
And then Haman came,
akaja na furaha kwamba lazima aende kuchangia na mfalme.
and he was very happy so that he wanted to eat with the king.
Biblia inasema kwamba kwenye kitabu cha Esta 4:16,
The Bible is saying, the book of Esther 4 until verse 16.
ilipofika ile siku, Esta akanena maneno maarufu,
When it reached that day, and Esther, it brought some good way.
akaanza kujitetea mbele ya mfalme.
He starts telling the king the sweet way.
Mfalme alipomuuliza haja ya moyo wako ni nini,
And when he starts explaining to the king, and a king asks him, what do you need me to offer you?
akasema nikiangamia
If I'm going to die,
basi niweze kuangamia, lakini lazima nilinene jambo hili kwako.
I must die. Or it's better I must tell you this word.
Biblia inasema palikuwepo na mafungo ya siku 3,
They was having 3 days of fasting and prayer.
Wayahudi wakiomba,
They fast and pray.
na Esta kaenda kwa mfalme
And then Esther go to the king.
kwa wakati ambao alikuwa haruhusiwi kumwendea mfalme,
In the time that they were not allowing her to go to see the king.
lakini mfalme akaimnyoshea Esta fimbo,
And then the king rose up his stick,
ile fimbo yake ya ufalme ambayo ilikuwa ni fimbo ya dhahabu,
the stick of the king that was a diamond one,
kwa kuweza kuruhusu kwamba amepewa kibali mbele ya kuingia kwa mfalme.
so that it was the sign to show that he allowed her to come to see him.
Na alipofika hapo, alipopata kibali,
When he showed that it got that grace to get to the king.
ni hapo mfalme kwa namuuliza, haja yako ya moyo wako ni nini?
Therefore, the king was asking her, what do you need from me?
Maombi gani unayo?
What is your wish do you need from me?
Esta akasema, Bwana wangu, nahitaji unipe uhai wangu,
And Esther told the king that I need you to give me my life.
yaani hata kama ninaishi
Even though I'm living,
lakini maisha yangu yanatangaziwa kuwekewa mwisho hapa kesho,
but they proclaim that my life is going to the end tomorrow.
na Wayahudi wote ambao wanaishi katika utawala wako
And all the children that they are living in your kingdom,
nao vile vile Hamani ameweka amri kwamba watauawa.
Haman is saying that he's going to kill all of them.
Na haya mambo yote yalikuwa yamekubalika katika ufalme wote wa Uajemi.
And in the kingdom of Chen, all of them, they were accepting to kill the Judas.
Lakini nataka nikusaidie kitu kimoja.
I want to help you something.
Kuna mambo kadha wa kadha yaliyomsaidia Esther.
There is so many, many things that was helping Esther.
Kuna hatua tatu alizozifanya Esther mbele ya adui yake Hamani.
There is a three steps that Esther was doing.
Na ni haya ambayo nataka kwamba na sisi tuweze kuyajua ili tuwe tunajua namna ya kutembea mbele za maadui zetu na kuwashinda.
And also, I want us to do the same thing that help them to do so that we can go away from our enemies.
Jambo la kwanza alilolifanya Esther,
One thing that Esther does,
Biblia inasema kwamba alienda mbele ya mfalme kwa heshima.
she went before the king with more respect.
Hakuenda kwa hasira,
She was not going there with anger.
hakuenda kwa vita, lakini alienda kwa heshima.
She was not going to fight. But she go there respectfully and tell the king,
Akamwambia mfalme, ikiwa nimepata neema machoni pako
because I got this grace before you,
na ikiwa itakuwa vyema mbele zako,
if it's going to pleasing you as well,
kama itakupendeza kuwa vyema mbele zako,
if it's going to please you,
na kuomba kwamba utuokoe na amri hii ambayo imetolewa.
pleasing you to save us from these rules that they brought to us.
Hakuweza kumlazimisha mfalme,
She was not forcing the king.
lakini anamusihi kama mfalme wake na kama bwana wake.
She was pleasing the king as his king or as his Lord.
Jambo la pili, alifanya maombi yake mwenyewe,
The second step that she does, she prayed by herself.
akaweza kuomba Mungu,
She prayed to God and said, God.
akasema, Mungu tusaidie
She said, God, and help us
kwa shida hizi ambazo tunakumbana nazo.
for this problem that we are facing.
Na hii ilikuwa ya kushangaza sana watu,
And it was surprising more people
wakati malikia pia naomba,
while the queen, she's praying.
akasema, na mimi unipe uhai wangu.
Give me also my life.
Nadhani hata mfalme alishituka,
And the king was very surprised.
kwa nini malikia anaogopa kifo
Why the queen was scared from death?
wakati mfalme alijua kwamba ako na sécurité totale ya maisha yake.
Because the king got so many people, they gather, the bodyguard they are watching her life.
Lakini pia jambo la tatu
And then thirdly,
ni kwamba waliweza kufanya maombi ya watu wote,
they do the prayer to all people, for all people, all the children they pray.
Wayahudi wote waliomba. Bwana Yesu asaidie.
Amen.
Nataka kukwambia kwamba Mungu anatumia watu wa kawaida katika nafasi kubwa.
I want to tell you something. God is using the simple people in a place that is big.
Unaweza kuwa mtu mwenye kudharaulika,
You can be someone that people, they don't take you with value.
lakini Mungu akitaka kuyafanya mambo makubwa
But whenever God, if you want to do something bigger,
anaweza kukupitia wewe kwa maombi ambayo unayoyaomba.
He can pass through you. For your prayer that you are praying, you pray for your life,
Omba ajili ya maisha yako, ajili ya maadui zako, omba vile vile ajili ya taifa lote.
for your enemies, pray for all the nation.
Yale maombi unayoyaomba Mungu anaenda kuyakumbuka na kuyasikia.
The prayer that you are praying, God is going to remember and listen to you.
Esther alikuwa yatima bure, alikuwa ni yatima bure,
She was an orphan girl.
alikuwa mhamiaji,
She was also the refugee to the country
mwanamke katika utawala wa wanaume,
from the kingdom of man.
lakini Mungu alimweka kuwa malkia na kuwa kiongozi, kuwa njia ya kuweza kuokoa taifa kwa wakati ule.
And God made her a queen and save her nation.
Nataka kutangazia hapo kwamba
I want to tell you this.
unaweza kuwa Esther wa familia yako kesho.
You can be Esther of your family tomorrow.
Mungu anaweza deliver familia yako kupitia wewe.
God can deliver family to You.
Mungu anaweza deliver kazi yako kupitia maombi yako.
God can deliver your work through you.
Mungu anaweza okoa taifa la Wakongomani katika nchi hii kupitia maombi yako.
God can save the nation of Congo through your prayer.
Na hali ambayo inakutia uoga, Mungu anakwenda kuiepusha.
And the problem that is scaring you, that God is going to take it away.
Usijihesabu kuwa bure,
Don't just counting yourself as a loser or nothing.
lakini wewe ndiwe njia ya kuweza kuokoa taifa.
But are you the way to save your nation?
Bwana Yesu asaidie.
Amen.
Jambo la pili niseme kwamba
And then secondly, what I want to say,
lazima kufanya maombi
it's better to do the prayer
ambayo yanaandaliwa vizuri,
that is well prepared.
na unapoomba lazima Mungu atajibu.
Whenever you pray, God is going to answer.
Lakini pia katika kuomba
And even also when you are praying,
inahitajika kwamba tuwe na busara
also you must be wisely
na kuwa na ujasiri.
and be strong.
Hiyo ndiyo nguvu ya maombi.
That is the power of prayer.
Hapana kumtukana mtu, lakini ambia Mungu, nasimama kama Esther.
Don't insult someone. Or tell God, I stand as Esther.
Mimi ni Esther wa maisha yangu.
I'm the Esther of my life.
Mimi ni Esther wa foreigners.
I'm the Esther of foreigners.
Mimi ni Esther wa kazi zangu na familia yangu yote.
I'm the Esther of my work, as well my family.
Kama Bwana nimepata kibali mbele zako,
As you give me that opportunity,
utuokoe na utuepushe na matatizo haya tunayokumbana katika nchi hii.
save us on this problem that we are facing through this country.
Na kwa maombi yale Mungu atakumbuka walio wake na atazidi kutenda yaliyo mema.
And for those prayers, God is going to remember his beloved and is going to do his will.
Na nataka kukwambia kwamba Biblia inatuambia kwenye Zaburi 126,
I want to tell you that the Bible tells us in the book of Psalms
126
116
mstari wake wa 5
of verse 5.
ni kwamba wapandao kwa machozi
Those one who planting with tears,
watavuna kwa kelele za furaha.
they are going to record with the sound of joy.
Mungu anaweza kabadilisha yale machozi ambayo unayolia,
God can go to change the tears that you are crying.
kwa sababu umeona adui yako amesimama mbele zako,
Because whenever you see your enemy stand up in front of you,
na Mungu akabadilisha ile kilio yako kuwa furaha kesho.
and change that cry to be joy or happiness.
Ndio maana usikate tamaa.
Don't lose your faith.
Kwenye kitabu hiki cha Esta hii 7 mstari wa 10
In the book of Esther 7 verse 10,
8 pia hadi 17,
if we read also 8 until 17, the Bible is showing us
Biblia inatuonyesha kwamba mfalme aliposikia ombi la Esta
the king, when he listened to the wish of Esther,
akauliza, huyo ni nani ambaye anawekea njama za kuwaua?
and they asked, who is the one who is about to kill you?
Ni hapo Esther alimshotea kidole akasema, ni Hamani ambaye iko chini ya uongozi wako.
And he pointed the finger to Haman and said, "It's in your kingdom, the God."
Mfalme akaghadhabika sana
And he was feeling sad.
na akaamuru
And he allowed
ya kuwa watu wake wamkamate Hamani
his people to take Haman
na wamtundike juu ya ule mti ambao alikuwa na utayarishia Mordekai.
and then crucify him through that cross that they were preparing for Mordecai.
Mungu wangu aliye juu ya mbingu abadilishe mabaya ambayo yamepangwa juu ya maisha yako, yawarudilie wale ambao wameyapanga juu yako.
The God who is in heaven must change those bad things that they prepare to your life. Send back to those ones that they preparing.
Vita ambavyo wanakupangia
The war that they are preparing,
viwarudilie wao wenyewe.
it must go back to the sender.
Laana ambazo wanapanga juu yako ziweze kupata watoto wao na vizazi vyao.
The curse that they are preparing for you, they must go to his children and all the siblings.
Uchawi ambao wanatayarisha juu yako na uangamiza uwe sans effet au nom de Jésus.
Determination. The wish that they are preparing for you must go to destroy in the mighty name of Jesus Christ.
Kwa sababu Mungu anasikia maombi yetu, anasikia kilio chetu.
Because God is listening to our prayer, our cry as well.
Wanaokuwazia mabaya,
All those that are thinking bad for you,
Bwana awaangamize mbele yako.
God must destroy them before you.
Fimbo ambayo Hamani alijua kwamba itamuua Mordekai,
The stick that Naaman was trying to say that he's going to King Mordecai.
Lakini Mungu aliweza kubadilisha ile njama
God changed the plan.
na akafanya kwamba kuliko Mordekai akufe,
And he does that Mordecai to die,
kuliko Wayahudi wafe,
than Judas people to die.
yule ambaye ameleta ile njama ya chuki,
The one who was planning that plan of
huyo ndiye aweze kutundikwa na kufa.
is the one that must be crucified through the cross,
Na kwa neno la mfalme
or for the word of the king,
Hamani akaweza kuuawa.
Haman was killed.
Mchana wa leo ninaomba kila kibaya kilichofanywa juu yako, kile ambacho adui yako amefanya, Mungu ageuze ile vita iwarudilie katika maisha yao.
And this morning, everything that they were preparing, that your enemy was preparing, God must send back to sender.
Mungu abadilishe kile kibaya, waone unapitia usalama mzuri katika jina la Yesu Kristo.
Back to sender. You see your health and your life is going well in the mighty name of Jesus.
Wanaokuwazia mabaya
All those ones that are thinking bad for you
yawafuate wao wenyewe.
must go back to them.
Neno linasema kwamba maadui zetu watatokea kwa njia moja, lakini kurudi kwao watasambazwa katika njia saba,
The word said, our enemies, they will come from one way, and then whenever you go back, they go back to seven ways.
asema Bwana wa majeshi.
That's the word of God.
Ndio maana usiwe na woga ajili ya maisha yako, usiwe na woga ajili ya familia yako, usiwe na woga ajili ya taifa lako, lakini kupitia wewe Esther, Mungu afanye njia.
Don't be afraid through your life. Don't be afraid through your family. Don't be afraid through the nation. Through you, Esther, God will make a way.
Neno hili lifuatane na maisha yako katika jina la Yesu Kristo.
This word must follow your life. In the mighty name of Jesus.
Amen.
Amen.
Shalom.
Amen. Haleluya. Tunasema asante kwa mchungaji kwa neno nzuri ambayo ametupatia kwa siku ya leo. Mungu azidi kumbariki. Amen. Ni muda mzuri tutakwenda kuombea wagonjwa na wale wote ambao hawajihisi vizuri, kama wako tunaomba wakaribie bila kuponda.
Amen.
Amen.
Tuombe Mungu kwa pamoja. Mungu wetu na Bwana wetu Yesu
Bwana, tunasema asante na shukrani tena kwa
Tunasema
Kristo,
ushindi wako, asante kwa neema yako tena kutuona tena
asante Jehova,
tunakuja kwako
asubuhi ya leo.
wewe
Utukufu na heshima
kwa saa kama na hizi,
ulisema ya kwamba wewe ni mganga mkuu.
zikurudilie Bwana, unatosha na unaenea. Tunalisifu jina lako
tunaonyesha shida zetu mbele
Sikie Bwana
tena asubuhi ya leo,
zako,
sauti zetu muda kama na huu
ikiwa tumeiona tena neema yako Bwana.
tunaombea watoto wako mbele zako,
kwa kuleta wagonjwa hawa katika
Bwana, umesema lolote tutakuomba jina lako
uzima
kitanda
Bwana
ufuatane
mikononi mwako,
tutalipata.
pamoja nao.
Kwa hiyo acha kupitia
kwa maana wewe ndiyo
Tunawainua katika
imani ya
daktari ambaye
vitanga vya
wamama hawa,
hauhisi tu ila
mikono yako.
kupitia
dawa,
Kuna
imani ya watoto wako,
na ndio maana tunapaza
magonjwa yanayowalemea,
acha Bwana kila mmoja umjibu
sauti zetu na
kuna magonjwa
sawasawa na imani yake.
kukukabidhi katika
yanayowasumbua.
Acha Bwana uende kugusa kupapasa
kitanda mikononi mwako Yesu.
Bwana, wewe ndiwe solution.
miili yao wale wote ambapo Bwana kwenye bedi,
Acha nguvu yako na mamlaka yako
Uzima wetu ni katika vitanga
Bwana acha
izidi
vya mikono
ubadilishe,
kudhihirika ndani ya miili
yako.
acha Bwana
yao.
Bwana, suluhu
uwaguse, acha Bwana
Acha uzidi kuwaponya kwa
zionekane.
uwaponye. Bwana, wamejua kwamba
magonjwa ambayo inazidi
Yale yote ambayo wanaweza
wakiwa wadhaifu,
kuwasumbua,
kuyapitia
lakini wakiwa mbele zako, acha wajione ni
magonjwa ya damu na maji malaria,
tunayasimamisha katika
mwenye nguvu,
yale yote
jina la Yesu
mwenye
tunakuja
Kristo.
mamlaka.
kuikemea.
Acha
Wewe
Acha yote
wajione mwenye
unajua chochote kile
yaponye kupitia uwezo wako.
manguvu. Acha Bwana waguse
kinachowasumbua wana wako,
Acha wewe mmoja
tena,
unajua
uonekane na
papasa kwenye maji, kwenye
chochote kile
mtabibu mkubwa katika maisha
damu.
kinachowalemea,
Bwana waonekanie,
yao, Jehova, tukiamini ya
unajua chochote kile
wapiganie Bwana,
kwamba utazidi kutembea
kinachowasumbua.
bila wewe hawawezi lolote, lakini
katika mwili wao na
Tunawaombea katika jina
pamoja na
kuwaponya na
lako Yesu
wewe
kuwasaidia
Kristo,
wanaweza.
Yesu.
Kwa hiyo Bwana, acha
Wewe ni Mungu ambao
tunawatakasa katika jina
tena mkono wako
unatosha,
lako Yesu
uende
Jehova.
Kristo, uliye
kuwagusa, mkono wako
Asante kwa maana utasikia,
Bwana na Mwokozi wa maisha yetu,
waguse, neema yako ya kimungu waguse,
tukiamini ya kwamba utazidi kuonekana
utuonekee nalo
mkono wako
kwa ajili yako Mungu.
Jehova.
uonekanie.
Nasimama
Wewe ni
Asante
kinyume ya
Mungu ambao
mfalme wa mfalme,
magonjwa,
unatosha, Yesu.
asante shujaa,
ponya mama yetu aliye hapa,
Tukiamini ya kwamba utazidi
asante Bwana majeshi.
ponya shida zake
kuwaponya
Jina lako ndio linaponya
zote,
na ni wewe
magonjwa,
utatue mizigo yake
ndiyo
jina lako ndio
yote,
unayewajua na wajua nini
linaokoa.
uweze
ambacho
Kwa hiyo acha uwaguse
kumrejelea.
kinawasumbua
tena asubuhi ya
Leta
katika mwili wao,
leo, acha
deliverance yako katika
tukiamini ya kwamba
uwaguse tena siku ya leo,
maisha yake.
utazidi
Tuna
acha mkono wako
kuwatosha.
haja ya kumwona tena.
wa neema waguse.
Asante kwa maana
Wewe ndio mponyaji
Ponya
unatosha,
mwema,
machoni aliye hapa
na tukiamini ya kwamba utazidi
wewe ndio mchungaji mwema.
na watoto
Kwa hiyo
kuwaponya,
wake wote wakumbuke, na
Bwana tena wakumbuke,
tukiomba yote
jamaa yake yote
uonekanie na
jina la Yesu
ikumbuke.
wapiganie Bwana, acha
Kristo.
Yote ambayo waliokuwa wanaanza kuyapitia Bwana yaweze kuonekana kuwa yanapiganishwa, yaliyo mabaya yaondoke, bali yaliyo mazuri yafuatane pamoja hapa.
waguse. Ikiwa ni hewa ya magonjwa tunakemea kwa jina la Yesu Kristo. Ikiwa ni makusudi ya wanadamu tunakemea kwa jina la Yesu Kristo. Ikiwa ni mpango ya wanadamu tunaharibu. Hata heshima zikurudilie na utambali madhaifu Bwana pia wakumbuke, na utukufu na heshima zikurudilie Bwana.
Kwa chochote kile anachokihitaji Bwana, ninakiombea mikononi mwako, umusaidie mfalme wetu,
Utukufu na heshima ni kwako,
Unaweza yote na hakuna linalokushinda Bwana.
Umubariki na umfungulie milango.
Kwa hiyo tukufu na heshima zikurudilie tena kwa yote ambayo utakayotenda Bwana.
Mikononi mwako tuna ujasiri, tuna nguvu, na kila la heri linalofuatana pamoja nasi, kwa maana wewe unaye kwa siri hautatupungukia.
Hata jina lako tena liende kuwatendea kazi, hata Bwana tena watendee kazi, hata Bwana tena washughulikie Bwana.
Tuna ujasiri wa imani ya kuwa unasikia maombi yetu na kuyajibu.
Tukufu na heshima zikurudilie. Tunaomba lakini mtenda kazi ni wewe Bwana. Tukufu na heshima zikurudilie mfalme wa wafalme, unatosha na unaenea.
Katika jina la Yesu Kristo tuomba tunakushukuru Bwana Mwokozi wetu.
Amen.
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 Mungu awabariki.
Amen. Amen. Ndiyo, kabla hatujafunga ibada yetu, kwa maana tunafika mwisho. Baba, tarishika, sogeze kaya matangazo. Tutasoma matangazo kwanza kabla hatujaendelea na vingine. Amen. Tariki 28 mwezi wa 6 mwaka wa 2026 tunakwenda kutangaza kwamba Yesu Kristo ni Bwana kwa kanisa la Shiloh na anatupenda sana. Amen. Tunazidi kuwashukuru nyote ambao mliopata nafasi ya kufika kumwabudu Mungu, hata kama hali haiko vizuri, bali mmejitolea na kumwaibisha shetani ya kwamba tuna nguvu ya kupigana vita. Amen. Tunaanza kuwakumbusha tariki 19 mwezi wa 7 tutakuwa na meza ya Bwana. Tuzidi kuwahimiza wengine ili kupata nafasi ya kusogelea meza ya Bwana. Amen. Na kama unajua kuna mambo ya kutengeneza, utakaribishwa kwa watumishi utengeneze ili uweko huru. Amen. Tunazidi kuwakumbusha saa za ibada ni saa 3 kamili. Tujitahidi kufika kwa umakini wa muda. Amen. Wakati mmoja kule Kongo, pastere akatufundisha akatuambia kwamba kuhusu saa ya kuja kanisani, na akatuonesha kidogo kuhusu wale ambao wanachelewa ibada. Akasema ya kwamba kama tumeshamwambia Mungu saa zetu za ibada ni saa 3 kamili, wamalaika wanakuja ile saa 3 wanachukua listi ya wale ambao wameshakuwa tayari, wanaenda wanasema kwamba hao ndio wameshakuwa wameakilisha ibada tayari kwa siku ya leo. Sasa wengine wakija ile saa 4 saa ngapi, wao ni nombre mbele ya wengine, lakini liste imeshaenda tayari. Tujitahidi tukuwe nafika kwa makini. Amen. Kama kisi tuliwatangazia wiki iliyopita, tuko najitayarisha kupokea waombaji kutoka headquarter ambao watakuja kufanya maombi hapa. Tujitahidi kuwapokea katika hali ya kiroho na hata ya kimwili pia. Ninaamini Ermelo tuko na watu ambao watafanya hiyo kazi. Amen. Mpaka watena shuhudia huko mpako ya kwamba kule Ermelo wanajua kupokea watu. Amen. Leo tumefanikiwa kuingia watu 21, mkiwemo wa baba 6, wa mama 5 na watoto 10. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Ndiyo, kwa ruhusa ya baraza tutafanya hivi. Tutakuwa na kipindi ya maombi nyingine ambayo tutafanya kwa kanisa yote. Tutaomba kwa ajili ya hali ya mgini. Amen. Naona mchangamki. Amen. Unajua kwenye maombi hautamuomba Mungu ukiwa hivi. Baba Mungu, changamuka. Amen. Ni maombi ya imani tunataka omba. Wameshatufundisha. Sasa tuiunganishe na maombi ya imani. Amen. Sitaongelea kuhusu imani, sitaongelea kuhusu maombi, bali tuombe maombi yetu, tuamini kama tuko na imani Mungu atajibu yale ambayo tutaomba. Amen. Kanisa lisimame ili tukamate kipindi cha maombi. Wengine watanisaidia kumaike. Karibu watumishi, kama mtakaribia huku mbele, na wengine mahali pote penye mtakuwa, tutaomba kwa imani.
Tukemee hewa ya ibilisi, hewa ya Sodoma ambayo iko atakajiinua katika nchi hii.
Amen.
Amen. Tutaongozwa na kitabu cha Marko Mtakatifu 11:23. Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kwa hiyo wakati wa ufufuo yeye atakuwa mke wa nani? Hapana, sorry, sio ndio andiko nilikuwa natafuta hiyo. Samahani. Andiko ambayo nilikuwa natafuta iko katika hiyo Marko 11:11. Marko inasema Yesu akaingia Yerusalemu. Yesu akaingia Yerusalemu. Mpaka pale ya kwa ndio andiko nilikuwa natafuta. Amen.
Amen.
Hii ni andiko ambayo inazungumza kuhusu imani. Ni 11:23, 26 inasema ya kwamba Yesu alikuwa akiongolea kuhusu imani, kuhusu wa imani na kuhusu wanafunzi wake. Hapo kale Yesu alilaani ule mti ambao ulikuwa hautoi matunda, alilaani kwa imani. Na baada ya kuja wanafunzi wakaja wakapita pale wakakutanisha ule mti umenyauka. Na hapo ndipo Yesu alikuwa akizungumzia kwamba mkiomba jambo lolote lile kwa imani mtapewa na mtajibiwa.
Amen.
Amen. Na sisi mahali hapa tuombe kwa imani. Hali kwanza ya kibaridi tukitoe, tumwambie Mungu kila ambacho tunataka kuomba mahali hapa, ya kwamba tunakiomba kwa imani, na hii hewa itashindwa kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Karibu kwa maombi kwa kila umoja. Baba yetu, tunasogea machoni pako tena kwa mara nyingine, tukipanza sauti zetu na kusogea machoni pako kwa muda kama nao, tukifungua sauti zetu na kusema kwamba wewe ndiyo kimbilio na wewe ndiyo ulikuja ulimwenguni ukatuachia mamlaka hapa chini ya jua ya kufanya jambo lolote lile, ambao wana wako tunashimama muda kama na huu kupitia ile mamlaka ambao ulituachia hapa chini ya jua.
Kristo, tunasimama mbele zako, tunakuja kujiwakilisha na kusikiliza neno lako. Tunajitolea ndani ya nchi yetu na mstari wetu katika jina la Yesu Kristo. Tunasimama tukivaa vitisho, hofu, vitisho mbalimbali
Na sisi vile vile tunakuja kukemea yule ibilisi na ile hewa ambayo imeshaingia ndani ya watu ambao wakizungua watu wako katika huu nchi ambao tunaoishi.
na hofu, lakini wewe unaweza mambo yote.
Tunakuja kuikemea katika jina la Yesu Kristo.
Tusaidie, tusaidie Bwana, tusaidie Yesu,
Tizama ni wanadamu ambao wanaojiinua, wewe ndio unawaelewa, wewe ndio unaojua programu zao ambao wakienenda, wewe ndio unaojua mipango yao, wewe ndio unajua mahali popote walipo wakizunguka siku badala ya nyingine.
tusaidie Yahweh. Haleluya. Tushike mkono Bwana, tushike mkono Bwana,
Tunakuja kuyakemea katika jina la Yesu Kristo.
jina la Yesu Kristo,
Wewe ni Mungu mwenye nguvu, jina lako ni lenye nguvu, jina lako linaponya, jina lako linakimbiza mapepo, jina lako linaokoa.
tushike mkono Bwana.
Na sisi vile vile tunakuja kukimbiza ule ibilisi ambaye anazidi kujiinua, ambaye anazidi kujionyesha ya kwamba yeye ana nguvu kuliko wewe, bali wewe ni Mungu mwenye nguvu, Mungu ambaye asiyeshindwa na jambo lolote hapa chini ya jua.
Ponye ponye mapepo tuchunge Bwana, tutendee Bwana, tuokoe Yesu.
Tukiamini kwamba utaonekana, tukiamini kwamba utazidi kutembea nao, utazidi kukitia hema, utazidi kuonekana kwa wana wako mahali popote pale walipo Yesu, utazidi kuimarika Yesu, kwa maana wewe ni Mungu ambaye unatosha Yesu.
Haleluya, katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu.
Asante kwa maana unastahili, asante kwa maana wewe ni Mungu unatosha, tukiamini kwamba nguvu yako inastahili, hakuna mwingine kama wewe Yesu.
Haleluya, haleluya,
Tukiomba hivyo kupitia uwezo wako ambao uliotuachia, na yote yatatendeka kupitia nguvu yako Jehova. Hakuna yasiyokushinda, bali yote yanawezekana mbele zako.
haleluya,
Yote yanatendeka kupitia uwezo wako, na wewe ndio unayoyaelewa na wewe ndio unayatambua, tukiaminia kwamba yatatendeka na yatashindika kwa uwezo wako.
katika jina la Yesu Kristo,
Kila kitu kitapita kwa amani na kila kitu kitapita kwa usalama. Uzidi kutulinda, uzidi kulinda familia zetu za mbali kama vile za karibu, tukiaminia kwamba utakuwa nasi na utatuachilia kamwe.
Amen.
Mwanzo wa leo na hata siku ambazo tutapita utazidi kuonekana Jehova. Wewe ni Mungu ambaye unatosha Jehova, tukiaminia kwamba nguvu yako na mamlaka yako itazidi kuimarika katika maisha yetu na katika taifa zetu Jehova, kwa maana wewe ni Mungu unatosha.
Jehova, twasema asante. Kanisa lako likiomba unasikia. Tufanye kuwa njia ya kuokoa taifa kama ulivyoweza kumnyoshea Esta fimbo ya ufalme, na mfalme alipoweza kuinyosha juu yake akaonekana kuwa njia kama ile Musa alivyoweza kuinyosha fimbo juu ya bahari, na taifa lako likapita humo. Nasi ajili ya maisha yetu tunasimama kama Esther ajili ya maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. Tunasimama kama Esther juu ya familia zetu katika jina la Yesu Kristo. Tunasimama kama vile Esther ajili ya wakimbizi wote katika jina la Yesu Kristo. Tufanyizie njia iliyo nzuri kupitia, tufiche kinyume na kila hewa mbaya, lakini mapenzi yako yafuatane nasi, tukiamini kwamba mapenzi yako kwetu ni mazuri wala sio mabaya. Tunaomba ukingo na amani na salama ifuambatane pamoja nasi sote katika jina lako Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen.
Asante.
Amen.
Tunabaki wima tupate baraka za mwisho na kuombea sadaka. Mchungaji, karibu kwa maombi mengine.
Bwana, tunabariki sadaka zote katika vitanga vya mikono yako. Shukrani zetu, sadaka kawaida na kila mmoja kwa kadiri ameweza kuleta katika nyumba yako. Utubariki na utuzidishie mapato ili kazi yako isonge mbele. Pamoja na hiyo, tunaomba vile vile tukitamani kurudi nyumbani kwetu, amani yako itulinde katika wiki yote hii nzima. Simama utuepushe na kila pepo mbaya, kila zoruba, kama vile Petro alivyokuita Kristo alipokumbwa na zoruba katika maji, akasema, Bwana unishike mkono, maana usiponishika mkono sitaweza. Na sisi pasipo wewe hatutaweza, lakini amani yako iambatane pamoja nasi. Tulinde tutokapo, tulinde tuingiapo. Tunaamini kwamba uko pamoja nasi na mambo yote yataendelea kutendeka sawasawa na mapenzi yako. Pendo la Mungu Baba, neema ya Yesu Kristo na ushirika wa Roho Mtakatifu vitawanyike nasi sote tangu sasa na hata milele, sote tukisema amen. Shalom.